Tumeelewana vizuri wazee? Ehe. Kwa hiyo jambo la mwisho nihitimishie huyu mzee huyu Sheikh Zaid, zungumzie kidogo hapo. Kwanza, watu wa Qur'ani wanakuisomesha Qur'ani kwa ikhlas, alafu wasiokuwa na mavitu vitu katika moyo, Mwenyezi Mungu wao anawafanya siku zote wanakuwa ni watu wabichi wabichi, hawachoki haraka. Wewe Mwalimu Zaid mkubwa huyu, lakini mnajua siri yake Qur'ani. Sijui wapi nilizungumza kuhusu hii darsa hii. Unaona bwana, huyu bwana anafanya kazi kubwa, na watu kama hawa sisi tunawachukulia poa, lakini wakiondoka kuwapata tena watu kama hii ni tatizo. Unajua mashehe sasa wako bize. Shehe yuko tayari kuhudhuria vikao 200 kwa siku, lakini hayuko tayari kukaa na kudili na mtu kuanzia alifu mpaka kukamilisha Qur'ani. Sasa kumpata mtu wa namna hii tunaona ni kitu cha kawaida kwa sababu tuko naye, lakini itafikia wakati na yeye si mtu, atakufa huyu kama nitavyokufa mimi na wewe. Ndio pale sasa tutapokuja kujua umuhimu wake huyu bwana, kwa sababu Mungu kampa kitu kinaitwa kabuli ya kufundisha Qur'ani. Wanafunzi mimi wakija kule, kwa sababu sina, najijua kabisa mimi kabuli ya kufundisha mwanafunzi Qur'ani aelewe haraka sina, namletea yeye wiki hizo, watoto wako vizuri. Sasa mwene kusoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho anafanyiwa dua na malaika 70,000. Malaika 70,000, yani siku ile anaihitimisha malaika 70,000. Na dua yake pale wakati anahitimisha akiomba moja kwa moja ni makubuli, kwa sababu hatuna sisi kitabu kitukufu wala muujiza mkubwa uliowahi kutokea duniani kama Qur'an. Lakini katika watu tunawadharau kupitiza maelezo ni watu wa Qur'an. Tuko pamoja? Tusifanye hivyo. Hawa ni watu muhimu, ni watu muhimu sana. Si kwamba eti tunawapigia debe au sijui nini. Mungu mwenyewe alishawachagua na kaishawasema watu wa Mungu ni watu wa Qur'an. Aishamaliza siku nyingi. Ahlullah ni watu wa nani? Ni ahlul Qur'an. Bas, watu wa Allah ni watu wale wanaoambatana na kitabu chake. Bas. Kwa hiyo ndugu zanguni, mashehe kama hawa muda wote yuko na watoto wa mama, watu wazima, anamba hivyo. Jipime wewe, unaweza hayo mambo? Unafikiri hana shughuli za kufanya, lakini kaona mimi nikalie nilisimamie hili na hii. Nakwambieni, mmoja katika uhai unapatikana katika msikiti huu, mmoja katika zile nguzo, mmoja katika hiyo nguzo ni huyu bwana kuwepo kwenye msikiti. Kama nyewe mnashindwa kusema, mimi nakwambieni watu wa msikiti huu lazima mjue huyu bwana kwenye msikiti huu pia ni moja katika zile nguzo za kuhuisha huu msikiti. Pengo lake haya maneno myakariri, na uzuri hivi vyombo huwa vinatunza maneno hata miaka 100. Siku huyu Mungu akimchukua ndio mtakuja kujua kama huyu ilikuwa ni nguzo ama sio nguzo. Hatoki, muda wote yuko hapa. Yuko hapa. Wake unaweza kwenda naye hata safari, lakini akili yake yote sheba darasani kule bwana. Huwa ananiambia shehe bwana, yani akili zake yuko kwa watoto wake, yupo kwa wanafunzi wake wakina mama, yuko anawaza hilo. Tuwakumbuke hao. Kumpa milioni 2, 3, 4 kwamba kunywa chai tu. Wewe umeshika hela ngapi? Ukimpa 200,000 tunaona mmempa ustazi. Hapana, bado. Bado kabisa nakwambia. Bado sana. Lakini tutumie fursa hii kuwakumbusheni Waislamu, tunapopata katika misikiti yetu watu kama hawa tuwashike kwa mikono miwili kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri. Huu ni mwezi wa faida na tuko katika kumi la maghfira. Tuzidishe sana dua na istighfari, tumwombe Mungu tumalize Ramadhani huu mwezi huu kwa salama na amani kabisa, na tujalie kuwa ni katika wacha Mungu inshallah, na tuifanyie kazi hutuba ya kijana wetu. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad Wa ala alihi wasahbihi ajmain walhamdulillah.
Naam, shukrani sana Sheikh.
Asante.
Kwa nasaha zetu, kwa nasaha zako ulizotoa, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Jamani, nitoe taarifa kwanza kabla ya haya, baadhi ya maombi ya ndugu zetu. Kuna baadhi wametuma majina ya marehemu wao kwa ajili tuombee dua kwa ajili ya sadaka hiyo, wamewatolea wazazi wao, ndugu zao. Lakini kuna baadhi, kuna dada mmoja yeye baada ya kuchukua bahasha wiki iliyopita amepata ajali, leo hakujaliwa kuja, kamtuma mume wake alete bahasha yake, tumwombee dua Mwenyezi Mungu ampe takhfifu. Amepata ajali ya pikipiki, kwa hiyo kaumia kidogo, ameshindwa kuja. Kwa hiyo kupitia sadaka yake hii tutamwombea dua. Tumepata 492,000. Tumepata 492,000 ndani ya hii wiki kwa ajili ya kazi hiyo ya finishing ya vyumba vya walimu.